Kwa hiyo ni kama nilivyosema, yani hiyo ni upande wa, yani kwa upande wa football.
Ndio nani?
Maana hapo anasema in football. Sasa sijui kama kuna sehemu nyingine tena.
Sheria tena.
Eh? Okay. Tuendelee. Penalty area in football. The area in front of the goal where the goalkeeper is allowed to hold the ball and where,
Ndio. Ndio. Ndio, tuendelee.
sio kama unanielewa?
Ndio, nakuelewa.
Narudia.
Ndio.
In football, yani upande wa mpira. The area in front of the goal where the goalkeeper is allowed to hold the ball. Wewe mbona upokee simu? Mbona upokee simu?
Sitaelewa huku niipokea.
Sasa labda ni simu za rafiki zako, simu za maana.
Sitaelewa.
Utaelewa namna gani?
Huku unanielekeza nikipokea simu sitaelewa.
Ah, hiyo inaita.
Tuendelee tu mzee, tuiache tu.
Pokea kwanza simu. Maana hiyo simu inatutia ghasia. Unaelewa?
Ndio.
Hiyo simu inatuletea matatizo. Mimi nataka kuelezea, simu inaita.
Tuiache tu mzee, nitaongea. Nitaongea naye, tuiache. Nitaongea naye baadaye.
Kuna nini kati ya wewe na hiyo simu? Ni nani yako huyo? Nani yako?
Huyu mke wa mtu
Mke wa mtu anakupigia simu ya nini?
ananitaka yeye.
Anakutaka, kwa hiyo sasa hivi, kwa hiyo hupokee simu kwa sababu nipo hapa. Ha?
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa peke yako unapokea.
Ndio.
Una mahusiano naye?
Si ndio maana nimesema ananitaka, ndio na mahusiano naye.
Nini?
Ndio na mahusiano naye, ndio maana nimesema ananitaka.
Anakutaka nini wewe una mahusiano naye unasema anakutaka? Wewe ndio mnatakana, si ndio?
Ndio.
Alafu mbona mpumbavu sana wewe, una akili lakini wewe.
Tuache basi mzee, tuendelee na nani.
Uiache namna gani? Wewe unatembea na mke wa mtu? Ha? Hivi wewe akili yako iko. Sasa nikuulize swali. Hivi wewe ukigundua kwamba sio mtoto wangu, mama yako alitoka nje ya ndoa ndio kapatikana wewe.
Ah, mzee, usitoe mifano hiyo sasa.
Ah, nakuuliza.
Ah, hiyo sio mifano kutoa.
Yaani ukigundua kwamba wewe sio mtoto wangu, na naomba unisikize vizuri.
Ndio nielekeze kwa mifano mingine.
Nisikize vizuri. Ni kwamba wewe sio mtoto wangu, mama yako alitoka nje ya ndoa ndio kapatikana wewe.
Sasa mifano, usitoe mifano ya mama. Kwani mama malaya?
Yaani nakupa mfano huo ni kwamba wewe unaenda kwa mke wa mtu.
Wewe baba yangu tu.
Eh?
Wewe baba yangu.
Mimi baba yako na yule mke ni mke wa mtu.
Ndio.
Ina maana ukimpa mimba sasa atazaliwa mtoto kule kwa mume wake. Atakuwa kama wewe. Ndio unachotaka.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kwa nini unatembea na mke wa mtu? Alafu unamdhalilisha mwanaume mwenzako. Alafu pia unajiletea laana katika maisha yako.
Yeye ndo alinitaka sasa.
Eh?
Yeye ndo alinitaka.
Kwa akikutaka mbwa akikutaka, una kile wewe yote anayekutaka wewe ni sawa tu.
Sasa mimi
Madam nani yako inasimama hiyo.
rafiki zangu wote mimi ndo wananiona mjanja sababu ya hiyo.
Wanakuona mjanja kuchukua wake za watu.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Unajua kwamba siku moja nao utaoa.
Ndio.
Alafu utapenda mke wako anachukuliwa chukuliwa.
Hapana, hapana.
Eh?
Hiyo hapana mzee, hiyo hapana.
Eh?
Haiwezekani yani, haiwezekani.
Haiwezekani namna gani?
Nitamaliza mke wangu nisikie. Mbona anakufa mapema?
Sasa wewe mbona unawafanyia wenzako hivyo? Kwa huyu unayetembea mwanamke, yeye mume wake sio mtu ila wewe ndio mtu. Ngoja nikwambie jambo moja.
Ndio.
Mwanangu, kutembea na mke wa mtu ni laana. Huyo mwanamke mwenyewe ameshalaaniwa tangu kwao. Alafu na wewe unabeba laana ya huyo mwanamke. Yaani kuna vitu viwili Mungu ameweka duniani. Ameweka baraka, ameweka laana. Kwa mtu unachagua moja kati ya hivyo vitu viwili. Unachagua baraka au unachagua laana.
Ndio.
Ukichagua laana, maisha yako yanakuwa laana.
Ndio.
Maisha yako yote, mpaka watoto nao wazao wanakuwa walaana, mpaka wajukuu zako wanakuwa laana. Wote wanaanza kuwa ni watu wa kufumaniwa fumaniwa tu. Wanakuwa watu wa kufumaniwa fumaniwa. Yaani ni watoto laana, wote wanaozaliwa ni watoto wa laana, kwa sababu wewe mwenyewe umebeba laana hapo ulipo. Tena ukatubu kanisani.
Ndio.
Kwa hiyo wewe kijana, hapo ulipo unahitaji utulivu wa akili.
Ndio.
Kuna siku utapata mke wako. Wewe hujaoa, ushaanza kulala na wake za watu. Na hutakuja kuoa. Utakuwa umeshalaaniwa. Na hivyo ushatengeneza mazingira hata mwanamke utakayeoa naye atalala na watu. Kwa sababu amekuwa ni maisha ya laana kabisa. Sasa ngoja nikwambie jambo moja mtoto.
Ndio.
Huyo mwanamke huyo anayekuja kwako, unajua anatembea na wanaume wangapi nje ya mume wake?
Ndio.
Hapana, sijui.
Eh?
Sijui.
Eh?
Sijui.
Nikakupima ukimwi.
Ah, ukimwi mimi sitaki kupima.
Eh? Eh?
Sitaki kupima ukimwi.
Wewe unajua mwanamke anatembea na wanaume wangapi zaidi ya huyu?
Ah, hapana, sijui.
Ndio maana siku moja nilikwambia hivi, sio wanawake wote waliumbwa kwa wake za watu.
Ndio.
Kuna wanawake waliumbwa kwa wake za watu. Kuna wanawake waliumbwa kwa burudani ya wanaume. Unakumbuka msemo?
Nakumbuka sana mzee.
Unakumbuka vizuri?
Sana.
Kuna wanawake waliumbwa kwa burudani za wanaume.
Ndio.
Wako wanawake waliumbwa kwa burudani ya wanaume.
Ndio.
Kwa hiyo mwanamke huyo aliolewa kwa sababu ya shida zake, lakini huyo mwanamke ni kwa ajili ya burudani ya wanaume.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wewe ushakuwa mjinga, yuko mume wake na wewe anakuhitaji. Maana huyo mwanamke ni mwanamke mwenye kuwashwa washwa tu, anataka kulalwa lalwa na wanaume ovyo ovyo. Yaani kwa mume wake hatosheki, kwa sababu huyu mwanamke ni kama bia.
Ndio.
Wewe siku moja ukikua utakuja kuwa na mke wako mzuri ambaye aliumbwa kwa ajili ya ndoa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa huyo mwanamke usimnajisi kwa kutembea na wanawake za watu.
Ndio.
Kuna mtoto wa watu mzuri anakuja mbele yako, anakusubiri wewe. Soma shule, maliza shule.
Ndio.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Sasa nakwambia jambo moja. Huyo mwanamke, yani kuanzia saizi, achana naye kabisa.
Sasa kuna hela nataka nitumie mzee.
Bwana, achana na hela bwana. Kwani hapa ndani tunalala njaa? Eh? Hapa ndani tunalala njaa?
Hatulali njaa.
Eh? Mimi sikununulii mavazi.
Unaninunulia?
Hizo ni tamaa zako bwana. Achana naye kabisa huyo mtu. Ishu hela nataka kutumia, achana nayo.
Ndio.
Sawa bwana?
Ndio, nimeelewa.
Na kuanzia leo promise me kwamba you are going to change, utabadilika.
Na kuahidi na nimeshabadilika.
Eh?
Tayari shabadilika.
Unajuaje kama umeshabadilika?
Kutokana na maneno yako ulioniambia nimeyasikiliza.
Eh? Akikupigia simu wewe utafanyaje?
Ha?
Akikupigia simu utafanyaje?
Hapo kuna namweka blacklist.
Eh?
Namweka blacklist. Hata kama huyu anapiga. Wewe paka wewe, unataka uniue mimi bado mdogo. Malaya mkubwa, baki na mume wako. Alafu usinifuatilie. Futa namba yangu. Misio type yako, utanipwelepweta bule. Baki na mume wako, unanipwelepweta bule. Pumbafu.
Na ni pole pole tabule. Ya, hivyo ndio napenda. Safi sana namna hiyo.
Ndio.
Hiyo ndio safi. Huyu mwanamke ni malaya, ni mshenzi.
Ndio.
Unaelewa vizuri eh?
Ndio.
Eh, yani huyo mwanamke hafai kabisa. Eh? Sawa, sitaki kabisa laana ingie kwenye nyumba yangu.
Kweli mzee.
Eh. Yaani hivyo ndio vizuri. Eh, we, kitabu cha nini?
Hmm? Naenda kutubu ndani.
Mai.
Ndio.
Eh, haya.